Sawa sawa, mam. Wewe ndio utaanzisha.
So leo tumekuja communication na Papa Jimmy, story juu ya Mama Jimmy. Vile Mama Jimmy alikuwa muoga. Unajua kwetu hata waliitanga ati mimi wa kukula makucha ama kuvunja mikono hivi. Unajua waoga anajulikana. Utakaa akicheza tu na mikono. Wafinye tu mpaka isha, hata wajaribu tu kufinya mikono iko uchungu. So mi nilikuwa na hiyo shida hata nikiwa kwetu, hata kanisa unakumbuka wakati ulikutana na mimi, nilikuwa muoga. Nilikuwa muoga kitambo sana. Mimi nilikuwa muoga hata singesimama, nikisimama tu mbele ya watu mwili inaanza kutetemeka nini, mikono zinafanya. Nilikuwa na hiyo shida ya uoga sana. Lakini hiyo uoga hata nikioleka bado nimekuwa tu na hiyo uoga shida sana. Labda tu niongee na wenye najua ama familia ama Baba Jimmy nini ama watu wenye wanajua wenye wameanza kukuja nimeanza kuwazoea. Lakini hata hao watu wakiwa pamoja wengi bado nikiwa mbele yao wengi hao naogopa bado. Yaani mimi nilikuwa tu muoga. Hiyo uoga imeanza kuna mafunzo nakwambia. Ndio nawaambia iko nini ni baba ya Baba Jimmy. Aliandika, kuna kitabu aliandika inaitwa Christian Arising, si ndio?
Christianity Arising.
Hiyo kitabu hiyo ndio imenisaidia mambo na uoga na ikapotea kabisa. Mimi hata nisikia hata Baba Jimmy nikisikia kitu naogopa kumwambia tu, ataenda kumwambia atafanya nini. Yaani ilifika tu mahali ile yani
Kwanza vitina na kuogopa watu.
Nilikuwa naogopa watu nini wakiongea nini.
Watu wanakuongelea nini?
Hiyo vitu mahali hata ilienda saa hii sijui. Hata saa hii nasemanga unipende ukose kunipenda. Bora saa hii nilikuwa nataka tu juu unajua nilikuwa nataka tu yani mtu yani ni ile unataka tu mtu akuongelenge tu mazuri nini nini. Ukisikia kitu roho yani unasikia tu vibaya. Na hiyo kitu tena ndio imekuja ikanisaidia media hapa kwa mambo na mtandao.
Sana.
Mambo na mtandao.
Hapa kwa mtandao watu wanaweza kukuongelea vibaya.
Hiyo inaweza watu wanaongea.
Hey.
Ndio nakwambia Ukristo inasaidia.
Ukristo inasaidia.
Mtu anafikiri ati unafanya aje, mwingine anasema ati unafaulu aje na mambo ya media hii, watu vile wanaongea, watu wanakuita majina mbaya, wengine wanasema vitu gani. Lakini acha nikwambie, Ukristo kumbe ukiamini. Mimi unajua kitambo kuna kuokoka, unaweza ndio tunaweza okoka, tuseme sisi tumeokoka. Kumbe kuna ile unaweza kuwa umeokoka na kumbe wewe hujajiachilia kabisa kwa Mungu. Mimi nilikuwa nasema tu najua nimeokoka, mimi ni wa Kristo. Lakini wacha nikwambie, wakati Baba Jimmy alibaki Kenya, familia yao ikarudi, kuna vitu mingi tulipitia sana. Vitu tulipitia sana na huduma, vitu ilifanyika mingi. Lakini kupitia kwa hiyo vitu ilifika mahali tulisimama. Hiyo wakati ndio tulijipanga sasa, tulikuwa tunaomba. Wakati tulianza kujifunza hata kuwa karibu zaidi na Mungu kuliko. Baba Jimmy alikuwa anatoka asubuhi mapema kila wakati, anakaa nje tu. Mimi niko kwa nyumba napika chai, nimeamka asubuhi, Baba Jimmy na kiketi tu nje. Amekaa tu kwa dirisha nje kwa veranda kuomba tu. Na alikuwa anaamka kila siku asubuhi.
Na miss hiyo. Unajua hapa Amerika baridi nini hata huwezi enda nje saa zingine.
Kila siku. Alikuwa anaamka kila siku asubuhi na kiketi hapo nje anaomba asubuhi, utapata ameweka wimbo, anaomba, nafanya nini.
Huwezi enda ukae starehe.
Nakwambia maombi inasaidia.
Sana.
Alafu kumbe ukitaka, nakwambia ingekuwa hiyo huduma ingekuwa kama vile tulikuwa mwanzo, ndio ingetukulemea sana. Lakini kitu ingine, kumbe kitu yenye inasaidia sana, mkielewana na mfuate Mungu wote na kuombeana. Hiyo kitu tulifunza sisi wote kuombeana, wakati ndio tulijifunza sasa, oh, kumbe kama mimi na singekuwa strong juu unajua saa zingine unaona bibi akiwa weak, mzee naye anarudi chini. Na saa zingine mzee akiwa weak, bibi naye anarudi. Sasa hii vitu ilifanya tusimame strong kwa maombi na ilisaidia. Baba Jimmy naye alikuwa anatoka akiomba. Alafu mimi unajua nikiwa na shida sikuwa na mimi hata hapa ndo nilianza kujifunza nikiwa na shida naweza ambia Baba Jimmy, naona hivi sisikii mzuri. Nahitaji uniombee. Mimi hiyo kitu ilikuwa ngumu, sikuwa hivi.
Kitambo ulikuwa huwezi sema kama uko na shida ati nikuombee.
Siwezi taka kama hata nimekufa moyo. Siwezi taka kumwambia ati niombee nifanye nini, lakini ilifika mahali nikiwa chini, Baba Jimmy niombee, naona tu.
Au kuwa nasema.
Yaani saa zingine unaona mtu unafika tu mahali hata umepata wasiwasi na hujui wasiwasi kitu gani, hujui nini na yaani
Kwanza hiyo uoga na wasiwasi kushike tu mara moja na hujui nini. Hiyo mara mingi inaweza kuwa hata pengine ni mapepo inakusumbua.
nini hata uelewi. Alafu nisema Niombe. Na kweli akiniombea tu hivi mara moja nimekuwa sawa.
Ilikuwa inaishanga tu hata.
Inaenda haraka juu yani umejiachilia, umeamini kweli Mungu anatenda. Juu vile nilikuwa naomba hivyo kweli kila kitu inakuwa sawa, roho inakuwa na amani. Maisha tunaendelea kusukuma, tunaendelea kuomba tukiamini. Hasa zingine unaomba tu yani umefurahi, furaha tu yani unaona tu kweli. Hiyo ndio nilijifunza kweli ni Mungu tu ndiye anaweza kila kitu kwa maisha, sio mwanadamu.
Alafu pia na jeraha la moyo.
Nilikuwa na jeraha la moyo, mavitu unapata saa zingine yani kuna vitu imekusumbua tangu kitambo. Sasa hiyo vitu vile ulikuwa na shida kubwa, unaona kuna watu kuna watu walipata, tuseme unapata mtu alifanywa vitu kitambo, maisha yake amefanyiwa vitu mbaya.
Pengine ni mtu akikufanyia kitu mbaya.
Sasa hiyo vitu unafanyiwa mbaya, inafika mahali hiyo vitu, kitu yoyote ikitokea ni kama inakushika haraka juu kwa sababu unakumbuka ya kitambo nini. Sasa unakumbukanga hata wewe kwa mfano ulikosana na mzee, mzee alikufanyia hivi. Sasa unapata hata umeenda mahali umeidi ama umeenda mahali kazi fulani, kitu yoyote ikikukwasa tu, alafu unaanza kuongeza na ile ya kitambo yenye ilifanyika, ukichanganya na moyo inakufa kabisa. Sasa hiyo kitu naye inakuanga mapepo inasumbua, na hiyo kitu kuitoa mpaka ualike Mungu na ukombolewe. So mimi hiyo ndio tulipitia na Baba Jimmy. Wacha nikwambie, yeye ni msaidizi, ndio nakwambia ukioa, ukioleka ama ukifanya, tafuta yani ule perfect wako, ule mwenye mko rafiki tena rafiki. Ndio ndoa ikosi changamoto, tuwezi danganya, lazima mnapita.
Lazima huwezi kosa.
Kupitana imaanishi hii, hata wewe ukiwa kwenu na familia yenu, madada zako, lazima mnakosana, lakini unakumbuka akiwa kwa shida, huyo ni dada yangu tu ndamsaidia.
Utakuja kupendana tu.
Bado mtapendana tu. Sasa ndoa nayo inafaa
Lakini wengine wanakosananga. Inafaa watu wapendane.
kabisa. Lakini kuna mwenye hata anakosana anaacha dada yake kabisa, hata kabisa tu.
Hiyo ni mbaya kweli.
Hata kuna mwenye hata anaweza acha tu wazazi kabisa, hata mama yake na baba yake juu walikosana tu kidogo. So hiyo kitu naye inasaidia. Na unajua ndoa ni ya milele. Hiyo lazima mnapita. Sasa hiyo ni miaka. Kwenu umekaa tu miaka 18 ama miaka 20. Alafu mbakishe kama miaka labda kama utaishi na mzee yako miaka labda 60, huwezi jua yenye Mungu atakupea mkae na yeye. So unaona hiyo ndio mingi. So hiyo kitu uchague vizuri.
Sasa inafaa uchague vizuri, si ndio? Mtu mwenye atakusaidia hata kuombeana na kusimama imara.
Unachagua ni mwenye unajua. Lakini unajua saa hii dunia naye ni ngumu kujua. Unajua siku hizi naye dunia ina, unajua iko na mambo.
Iko na mambo.
Unaweza sema ndio saa hii hata mimi, yaani kuomba tu watu Mungu awabariki. Juu saa hii hata unaweza pata mtu ameokoka, amesimama nini, mnaoana, alafu baadaye shetani unaona anapitia mahali anaanza majaribio tu nini nini. Na unaona mtu anasama. So dunia saa hii ni kuiombea tu. Lakini mimi nashukuru penye niko. Watu waezi jua, waezi elewa, waezi, lakini vile tunaishi maisha yetu kweli. Sisi hata kupitana yetu saa zingine kuanga tu ya utoto, kama ni ile tu serious ni bahati.
Kweli. Huwa inakuanga mara mingi vitu yenye imekaa tu ya utoto utoto.
So ndio naambia
Na tena inafika mahali inaisha tunakuwa tu sawa.
Sasa ndoa ni kuunda urafiki. Kuunda urafiki na mzee yako.
Sasa na suri nataka niongee kitu kidogo. Ni venye Mama Jimmy ameongelea hiyo kitabu ya Christianity Arising. Hiyo kitabu nilipitia na yeye, but hata lengo kubwa sio kitabu, ni kitu unapitia tu kama kuingia kiundani. So kitabu inakufunza, but pia kuna maswali mingi unajibu pamoja na kuombeana. Na hiyo tunafanya kwa semina. Wakati nitakuwa nakuja Kenya, kuna semina iko na nimeshapanga. Itakuwa January ambayo tunapitia hiyo kitabu ambayo imenisaidia mimi. Mimi nishapitia mara sijui mbili ama tatu hiyo, mara mingi. Alafu hata sijui inapita.
Umepitia mara mingi. Hata mimi nafaa nipitieko tena.
Hata sijui nini. Inafaa. Mama Jimmy sasa mpitie yako mara moja, na kuna watu wengi wamepitia hiyo na imewasaidia. Na si ati ni binadamu ndiye amefanya ama kitabu kimefanya, bali ni Mungu ndiye amefanya. So mtu akitaka kuwa kwa hiyo semina, kama ameona kweli anahitaji kukua wazi, aeleze shida za maisha yake ya kiroho. Unajua mwingine akisikia shida za maisha anaeleza tu pesa. Lakini hapana, hii semina ni kitu ambayo itakuwa small groups, vikundi ya watu wachache wachache. Wanaeleza kiundani dhambi na jeraha la moyo na mambo mengine, waweze kutubu na waweze kukombolewa, wapige hatua katika wokovu, wakuwe karibu na Mungu na wafunguliwe. Ukiona hiyo ni kitu wewe unatamani, kuna email kwa channel ya Baba Jimmy, kwa video Trip to Kenya. Search Trip to Kenya Baba Jimmy. Ama kitu kama hiyo, bora upate video yenye nilieleza. Email iko kwa description, but email ni @gmail.com. Kituma email hapo, at least tunaweza ongea hapo tuone kama nafasi bado iko juu. Hiyo semina inafaa tukuwe na watu kama 30. So tuone. Najua nafasi ya wamama ilikuwa imeshajaa, but unaweza uliza na siku yenye semina nyingine itapangwa, naweza kukuweka tu kwa list nyingine kando, tuone kama siku nyingine semina itakuwa at least ni kutafuta. So yeah, mnaweza mkiona hiyo ni kitu mzuri, mnaweza tuma email pale.
Sasa unajua tuseme yani ukifuata tuseme hiyo kitabu kama tuseme Biblia. Biblia unaweza pata maneno la Mungu iko ndani na watu wafuati wasingatii.
Vitu vingi ni Biblia.
Juu masharti iko kwa Biblia ndani.
Ndio.
So na watu tuseme tunaweza ati heshimu Biblia kwa sababu Biblia ndio inatupea neno, inafaa tuheshimu Mungu. Nisema asina hiyo kitabu. Kwa sababu Mungu alipitia mtu wa Mungu afanye nini, aandike hiyo kitabu ili ifanye nini, ijenge watu.
Isaidie.
So ukishika hiyo neno na tena iko maombi na ukombozi, kusaidiwa, kuondolewa jeraha moyo na kuweka zaidi karibu na Mungu, inakubadilisha maisha yako.
Inakuweka karibu na Mungu.
Unapata mtu ameishi maisha, yani maisha tu yake imekuwa kuhangaika, ya shida nini, na uwezi
Ya shida. Kufinyiwa chini na uoga na wasiwasi na jeraha la moyo, yani ametendewa, pengine unapata mke ameachwa na mume mpaka anakuwa tu mtu yani mwenye siku zote amekufa moyo siku zote, ama mtu amefiwa na mtu, kuna mtu amekufa na anaishi siku zote kwa shida kuhusu hiyo, kwa mawazo, na Mungu anaweza kukusaidia ufunguliwe.
na uoga nini.
Hiyo Mungu anasaidia.
Kwanza mimi nilikuwa na uoga hiyo.
Ulikuwa na uoga mingi.
Kwa naimba ilikuwa maana nani sijui amai kuwa na uoga ile ukilala usiku hii baridi, yani unaona tu tumbo inatetemeka, mwili inatetemeka, baridi tu tumbo baridi imeingia. Usiku kulala ni shida, uoga. Yani hiyo hata hiyo kitu mahali ilienda. Sasa sijui ni miaka 2.5 ama miaka 2, sijawahi feel hiyo kitu tena. Hata sijawahi feel hata kidogo. Ndio nawaambia Mungu mahali amenitoa. Hata mtu aseme mangapi, aongee mangapi, siwezi rudi nyuma na siwezi heshimu mwanadamu. Hiyo siwezi.
Lakini unaheshimu. Unaheshimu lakini huwezi ogopa. Si ndio?
Yaani siwezi, nimesema kwa njia nyingine. Siwezi ogopa mwanadamu. Unajua kuna ile tu unapea watu heshima, lazima hiyo iko tu, kuna heshima kupewa watu.
Heshima lazima upeane heshima.
Lakini yani hakuna siku
Kuogopa mwanadamu, si ndio?
nitaogopa. Inafaa tuogope Mungu. Hakuna.
Kweli.
Inafaa tuogope tu Mungu kwa maisha yetu na kila kitu itasimama. Kwa sababu wacha nikwambie. Wewe kumbuka saa hii kama sisi tuking'ang'ana kitambo, hakuna mtu hakukuwa amewahi kutujua kwa hii media.
Si ndio?
Tukiendelea maisha yetu tuking'ang'ana peke yetu, hakuna mtu hakuwa ametujua kwa hii media. Vitu mingi ndio imeanza kutoka saa hii watu wanatujua tu ho ho.
Na hata pengine Mungu hakuruhusu mambo ya media iende ndio tujulikane kama hatujapitia, pengine hivi vitu ingetukwasa zaidi.
Ndio tujulikane. Kweli. Kweli, juu tungeumia, hata hiyo tungeumia sana kabisa kweli, hiyo sio uongo.
Pengine ingetukwaza zaidi. Juu uoga kila wakati, kuogopa wanadamu, comment mbaya pengine ingekusumbua zaidi.
Hata ingenivunja moyo, lakini ya kwanza ilinigonga.
Kuna moja ukupenda.
Siku tu ya kwanza tulitrend kesho yake ama sijui siku tatu. Na sikupenda, lakini baada ya hapo na nikaomba Mungu.
Kafika mbali.
Hata nilikwambia nilienda sijui kwa rumu nikaomba Mungu. Baada ya kuomba tu Mungu na ikaenda na ikaondoka kabisa. Kwa sababu kitu ya kwanza kumbuka Mungu ndiye alionyesha Baba Jimmy mambo na mtandao na ikatrend. Sasa ingekuwa labda Mungu alikuwa na sababu na Mungu naye alinitia nguvu. Kitambo ingekuwa singetaka, lakini na kitu ya kushangaza hata ilikuwa tu siku yenyewe, si ati niliendelea mpaka kesho yake. Hiyo tu siku moja yenye niliona nikakwambia na hiyo
Hiyo ndio zuri ya maombi, na ukiwa na imani na njia mzuri ya kuomba.
Na ilipotea tu hivyo.
Wengine hawajai hata kufundishwa njia ya ukombozi. Mapepo inasumbua watu, kuna njia mzuri tu ya kuomba itoke. Hata wewe si unajua tu tunapitianga hiyo kwa hiyo Christianity Arising.
Sana
Lakini ukiomba kwa imani, kama umetubu, umejiosha na unaomba kwa roho mweupe, Mungu akuondolee ama unafukuza hiyo vitu na unakuwa sawa mara moja. Si ati kwamba ati utakaa pengine saa zingine, lakini mara mingi, hata mara mingi wewe ukinikujia ati nikuombee, ati pengine niombee niko na kukufa moyo ama uoga ama nini.
Kweli. Kweli kabisa. Lakini saa zingine inafuatana na imani. Na kweli ukitaka kusaidiwa, juu labda hata roho wa Mungu ananena ndani yako, unahitaji kusaidiwa. Ukitaka kusaidiwa, Ukienda kuombewa kweli inaishanga hapo na hapo.
Mm. Siwe mara mingi nikikuombea inakwanga mara moja, mi najua unakuwa tu sawa.
Saa zingine hata inaenda mara moja, alafu na saa zingine najaribu kujiombea mwenyewe, najaribu yani ile tu mimi nimezoea kitu ikikuja nasema tu nakemea tu mara moja ishindwe. So saa zingine nafanya iendi.
Mm.
Sasa inakaa najaribu zingine pale nakula kwa meza, hii kitu hapana.
Mm.
Mimi kweli sikii vizuri, kwa nini sijui niko tu na wasiwasi kweli, siko sawa.
Eh.
Unaweza niombea?
Mm.
Ama nikieleza Baba Jimmy ananiambia yeye kwanza, naweza kukuombea na ananiambia kweli, akiomba inaenda hivyo, hata penye inaenda sijui.
Nakuombea. Mm. Hata mimi huwa najiombea mara mingi. Mimi nikiona nimekufa moyo saa zingine inabidi tu niseme hapana, hii kukufa moyo si kawaida. Wacha niombe nikemee itoke. Natubu, nakemea na inaenda. Saa zingine nikikufa moyo sana hata naambia Mama Jimmy niombe, niko chini.
Inaenda. Niombea ama alafu tena saa zingine mbona nisaidie niombe nini, kimuombea.
Mm. Na nakuwako sawa.
Ma tunasaidiana saa zingine tunaamua tu sisi, ama tena kitu ingine yenye inasaidianga tunaweza pata huyu ako chini ama nini, ama mara mingi tukipitana unaona ananiambia ati tutubu sisi wote.
Mm. Kusaidiana. Mm.
So tunatubu, tukishatubu na mtu mmoja anaomba.
Yeah. Tutubu tu wote.
Sasa akiomba hiyo kitu alafu tunakuwa tu sawa mara moja.
Eh, na tunakuwa sawa. Eh, kutubu muhimu.
Na unajua tulipitana.
Juu unajua unaweza omba pengine kama kuna mapepo ya kukufa moyo ama nini ya kusumbua na hujatubu, pengine hata itaenda.
Eh, hakuna haiwezi enda.
So unajua huwa unapitia kutubu kwanza ndio uombe na unaona vitu vinakuwa sawa.
Sasa hiyo inasaidianga sana.
Mm.
Sasa unajua hata wakiona hii acha tutatubu kwanza.
Mm.
Tunatubu alafu anaomba. Na unaona kitu ya kushangaza, unajua tulikuwa hivyo mbaya na hiyo kutubu tu hiyo na kuomba.
Mm.
Yaani unasikianga tu uko sawa kabisa, shughuli yetu tunafili tuko huru, umeachiliwa.
Eh, hata saa zingine hata huwezi hitaji kukemea ama kuomba, bora ukishatubu tu kwa moyo mzuri tu kutubu na unakuwa sawa. Si saa zingine inakuanga hivyo.
Eh, saa zingine inakuwa tu sawa.
Eh, unatubu tu kweli kiundani.
Ni ile yani tuseme tumetubu alafu sasa tunaleta maombi ya shukurani.
Mm. Tumekuwa sawa.
Yaani nakwambia ni vitu ingine, yani Mungu tu.
Eh, ni Mungu tu.
Mungu.
Maana unajua, wache niwaambie, Yesu alienda msalabani, si kwamba tu ati tupate tu mbinguni. Alienda msalabani tufunguliwe, tutoke kwa nguvu za giza. Je, wewe umeweza kufunguliwa? Je, wewe umetoka kwa nguvu za shetani, nguvu za giza? Kama bado, tafuta Mungu akufungue, kwa sababu kweli iko, lakini shida si wengi wenye wanafunza hii maneno, si wengi wenye wanafunza maneno ya kufunguliwa, lakini inawezekana. Na sisi tumepitia, sisi tunashuhudia.
Sana.
Mimi kusema ukweli, bila Mungu sijui ningekuwa wapi sasa. Mimi najua pengine ningekuwa mtu mbaya zaidi. Mungu amenisaidia pakubwa katika maisha yangu, ameniweka kwa njia mzuri.
Alafu kitu yenye tunashukuru Mungu saa hii vitu mingi amejaribu, yani kitu yenye huyu alikuwa anafanya huwa inabadilika. Mtu akifanya hii ni juu mimi nikioleka ndio unajua mimi unajua umeoleka kwa ndoa, umeingia huku kwa unajua vitu mingi, uelewi nini.
Mm.
Mpaka unarudi unasema na nyumbani ilikuwa tu poa, mbona kwa ndoa saa hii unaanza kupita mpaka unaanza kujiuliza maswali.
Mm.
Mbona hapa kwa ndoa napita pita nini na kufa moyo kila wakati.
Mm. Mm.
So ni ile tu maswali yani inakuja tu unajiuliza. Alafu unaona hiyo vitu imesaidia ndoa yetu juu ndio naambia hakuna ndoa yenye ati iko na nini. Unaweza uliza tu mlikuwa poa hata mkioana mwanzo mko sawa, mmefurahi. Saa zingine vitu inafikanga tu mahali inabadilika kidogo, lakini tunashukuru.
Mm.
Juu Baba Jimmy naye nikioleka yeye na alikuwa na vitu yake tofauti, yani alikuwa mzuri nini nini, juu mmeoleka mmependana mwanzo. Kuna ile kwa ndoa watu tunakuanga yani ile mnapitana, kuna mwingine labda anakuanga na hasira, mwingine anakuwa, lakini hiyo vitu hii vitu yani siku hizi ndoa yetu vitu mingi imebadilika.
Mm.
Yaani mtu anajaribu kubadilisha, akiona hii nataka nibadilishe, akiona hii imeanza hii nataka nibadilishe, akiona hii nataka nibadilishe, akiona hii inaendelea, yaani
Mm. Kila wakati, kila wakati, kila wakati tunajaribu kuwa sawa.
tunajaribu. Ukiona unafili tu hii kitu kweli inafaa niwache, mbona naendelea?
Mm. Mm.
Ukiona imerudi sema hii kitu sasa, na Mungu naye anaendelea kubadilisha.
Saa zingine hata inabidi tu kuamua tu kufunga.
Kufunga siku ingine hata tunafunga tu ndio hii kitu itoke juu.
Saa zingine naweza amua tu kufunga. Naweza kuwa na kitu tu mbaya kwangu niseme hii tabia ni mbaya na inafaa niache.
Yaani
Na nafunga tu. Amua ache nifunge niombe itoke.
alafu hiyo kitu inasaidia, imesaidia ndoa yetu, yani tumezoea hata sasa tukiendelea kuzeeka ama nini, sisi wenyewe tunaanza kujua kusimamisha ndoa yetu.
ndoa yetu mzuri, na hiyo kitu inasaidia sana.
Si ndio?
Juu tukiona mahali imekosea siku hizi, kitambo ilikuwa tukikaa tu yani tukipitana tumeanza kulalamika nini, hata hakuna kuomba, tuwezi nini.
Pakubwa sana.
Ndio tunajua hiyo inaharibu sana.
Na hiyo kweli ndio inaharibu maneno zaidi. Hiyo ndio inaharibu zaidi. Ukiweka Mungu mbele.
Hakuna hata kukaa tu chini kujadiliana tu, ila ati mnajadiliana kama bibi ama sijui naye ilikuwa utoto ama nini.
Nini?
Hiyo ilikuwa utoto.
Pengine sijui. But inafuata juu hata siku hizi, hata saa hii tusipoweka Mungu mbele, tukiongea tu na kupitana tu bila kutanguliza Mungu, bado tunaweza pitana kwa njia yenye si mzuri sana, lakini tukitanguliza Mungu na tunakuwa sawa.
Ama ni Juu sahii tumezoea tu sahii ni kunyorosha tu ndoa sisi wenyewe. Tukipitana sasa nainyoroshaanga tu.
Saa hii tumezoea.
Baba Jimmy kuja tuombe ama nini nini. Sasa unaona mwingine akiwako yani amekufa sana, tunaacha roho itulie kidogo. Kitulie kidogo juu unajua bado yani anakaa amenyamaza, lakini yani unajaribu tunaitana tunakaa pamoja, tunaongea, napata wewe tubu, tutubu wote, tukimaliza tunaombea, tunafukuza hiyo kitu, yani tumerudi tena marafiki wa kawaida.
Tuombe. Tena tumekuwa sawa.
Hivyo maisha iko sawa kila siku tu hivyo nini.
Yep. Ni hivyo tu.
Kitambo ilikuwa mtu unaweza kufa moyo muda, lakini siku hizi hata siku moja ni bahati.
Muda.
Kwanza ifika tu mahali ma minutes tu, madakika.
Siku hizi tumejaribu. Imefika mahali na saa zingine inakuwa tu sawa.
Kitu iko sawa, kila kitu iko sawa. Yaani ni Mungu tu kwa kila kitu. Sasa mutegemee Mungu.
Kweli.
Sisi ni hiyo tu ndio tulikuwa nataka kuwaambia, juu Mungu ametenda vitu mingi, na mfuate Mungu na mkumbuke Mungu ndio kila kitu kwa maisha.
Kweli.
Msirudi nyuma, muangalie Mungu na muombe kila kitu atawaongoza. Juu sisi unajua tumepitia
Kweli. Tafuta Mungu awaongoze. Usikubali na usitegemee mwanadamu. Kama mwanadamu atakuongoza kwa njia mzuri sawa. Fuata, lakini fuata Mungu kwanza kwa kila kitu.
Lakini unajua kuna wanadamu wale wanaweza kukufunza, labda Mungu amewapitia wasimame.
Si ndio Kuna wenye wanaweza kukufunza vizuri, but pia kuna wenye wanaweza kukupoteza.
Kukupoteza.
Sasa unachunga. Ndio maana inafaa ujue Mungu anataka nini kwanza.
Kweli.
Juaje nikwambie, mtu akukujie saa hii ati wewe inafaa uende ukae mahali fulani, si ndio? Na wewe hujafuata hata Mungu anataka nini kwako. Unaweza fanya juu umejua kumbe Mungu hakutaka. But kama umekuwa sharp kwa kusikiliza sauti ya Mungu na kutafuta mpango wake, utajua Mungu unataka nifanye nini?
Hakutaka.
Na upate Mungu anasema hapana. Unaona? So yani ni kutafuta Mungu sana.
Lakini saa zingine mimi kitu yenye nafurahia, saa zingine unaona ukiwa chini, mimi napenda saa zingine ukiwa chini umbaki, yani maana unakufa moyo. Huyo anajaribu kuweka mawimbo za worship.
Kweli, kweli.
Hiyo kitu inasaidia.
Hiyo kitu inafukusa shetani. Hiyo inaweza fukusa tu kweli shetani.
Inafukuza kila kitu. Unaonanga ni kama ile umayeona nani amai feel Roho Mtakatifu.
Mapepo.
Yaani ni ile tu unaona hizi mabega hizi ni kama vitu inawaachiliwa nini. Yaani ni ile kitu unaona tu kweli nimepokea Roho Mtakatifu kweli. Yaani unaona tu ni kama kitu, alafu hiyo kitu ni kama ikikuja inajaribungu kuondoa kila kitu, uchungu yote, kila kitu.
Huwa inasaidia kuondoa.
Yaani una feel tu kweli umebarikiwa, mahasira nini, hata unaanza mwenyewe unajikuta tu unaanza kuambia Mungu kama nimefanya mbaya, nimefanya hivi, nimefanya hivi, nisamee.
Kweli.
Juu mimi naona nikiwa chini saa zingine namwanga tu, acha niashe speaker nifanye nini. Na mimi si rahisi.
Unaona speaker inasaidianga. Unajua Papa Jimmy anapendanga maspika mzuri. Mama Jimmy anachongoangako Papa Jimmy. Si ndio Papa Jimmy?
Sasa mimi huwa naweka hiyo kitu inasaidianga sana. Na unapata unasimama na inakujenga, inakusimamisha wimbo. Utaweka hiyo wimbo ukiosha tu mavyombo zako, ukifanya nini, ukifanya nini.
Na unafukuza shetani.
Na unafukuza tu shetani rahisi. Kumbe watu wenye wanatoa wimbo wa gospel hii nao walileta kumbe watu wabarikiwe. Sasa ni hivyo tu, nyinyi muendelee kutusupport, kusubscribe channel ya Baba Jimmy, subscribe YouTube kila mahali, tunawapenda sana.
Mama Jimmy.
Bye.
Bye.